Ushawahi kutoka na mpenzi wa rafiki yako?
Ah, sijawahi.
Kwa nini?
Si basi tu sijawahi.
Akijichanganya?
Napita naye.
Oya, mwenetu anapita naye huyo hapa. Tuko na blaza. Oya, mambo vipi bwana? Wewe ushawahi kupita na mpenzi wa rafiki yako?
Ah, sijawahi mwana.
Akijichanganya?
Ah, napita naye.
Oya, mwenetu mwingine huyo hapa. Oya, mambo vipi mwanangu?
Ah, wacha mambo.
Oya, ushawahi kutoka na mpenzi wa rafiki yako?
Hicho kitu sijawahi kufanya hicho.
Oya, sema kweli wewe.
Sijawahi kusema kweli mwanangu, sijawahi kutoka naye kabisa.
Lakini kuna sehemu moja ashawahi kujipendekeza.
Wapo mbona jileta sana.
Huo unawekwa vipi?
Si basi tu yani.
Tushe kutembea na mpenzi wa rafiki yako?
Mimi binafsi hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu naheshimu mapenzi ya rafiki yangu, na kama ikitokea nimetembea naye ujue labda kama before sikujua kama alikuwa ni mahusiano naye. Yaani siwezi, nikijua siwezi kutembea naye.
Anajilengesha, shemeji njoo bwana uniwekee tafu, unamkuta na kangamoka.
Kwa mimi hapa hapana.
Wewe hapana, sema nini? Tuko na mwenetu hapa. Mwenetu ushawahi?
Baba.
Eh.
Mimi naramba.
Una ramba.
Mimi naramba baba.
Akijichanganya?
Tukataka mwenyewe.
Eh.
Kau bwabwa vile. Mimi nachanja tu.
Au sio? Lakini umeshawahi.
Mimi naramba leo hivyo black.
Anaweza kawa yeye akili yake ipo hivyo, anaramba kutokana labda na maisha ambayo kajizoesha mwenyewe. Huenda mtu fulani hivyo ama dem mtotozi, lakini mimi binafsi niko tofauti. Naiheshimu karia yangu. Ni hayo tu.
Mpenzi wa rafiki yako?
Hapana.
Kwa nini?
Sio vizuri.
Akijichanganya?
Akijichanganya siwezi.
Shemeji njoo nyumbani niko peke yangu afu unaenda.
Siwezi kwenda.
Unamkuta na kanga.
Siwezi kwenda.
Ah, mwanangu unanipanga.
Ah, kweli
Gonga hii hapa. Oya, niko na mkulungu huyo hapa. Blaza, mambo vipi?
Poa poa.
Wewe tuishe kutoka na mpenzi wa rafiki yako?
Hapana, sijawahi.
Akijichanganya?
Hapana.
Shemeji njoo niko peke yangu nyumbani.
Hapana, hapana, siwezi kufanya vitu kama Kweli kabisa.
Blaza amesema kweli? Oya, fresh. Niko na mwanangu huyo hapa. Blaza, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Eti mwanangu usha kutoka na mpenzi wa rafiki yako?
Siwezi bwana.
Sema kweli mwana.
Kabisa.
Akijichanganya?
Eh? Siwezi mwanangu, sitakutendea mimi sitaki kumtendea.
Shemeji njoo bana, najisikia vibaya afu namkuta na kanga.
Eh? Hayo mitihani tena basi.
Au sio? Oya, hii hapa mwenetu. Oya, tuishie kutoka na mpenzi wa rafiki yako?
Hata siku moja.
Akijichanganya?
Siwezi kabisa.
Blaza, sema kweli.
Akilai.
Eti umewahi kutoka na mpenzi wa rafiki yako?
Sijawahi.
Amewahi kukutongoza mpenzi wa rafiki yako?
Sijawahi.
Vipi akija?
Hawezi kuja.
Na kama akija?
Hawezi kuja.
Ah, sema kweli.
Kweli.
Toka hii hapa. Oya, sister mambo.
Poa, vipi?
Eti umewahi kutoka na mpenzi wa rafiki yako?
Sijawahi.
Kwa nini?
Siwezi kutoka naye.
Na kama akija?
Siwezi.
Huwezi kabisa.
Kuja vipi? Ina maana akija yeye hajielewi.
Anajielewa lakini amekuelewa.
Siwezi kutoka naye. Mimi tayari pale yule ni shemeji yangu, nitatoka naye vipi?
Ah, wewe kutoka na mpenzi wa rafiki yako?
Hapana.
Aliyekuwa mpenzi wa rafiki yako akija kwa siri, afu unaona shemeji mihela kama yote.
Siwezi.
Sema kweli.
Kweli siwezi.
Aya, fresh. Kwani tumeondoka? Ah, ngoja, sisi hatujaondoka. Sisi hapa hapa. Ngoja. Ah, wewe sikiliza hapa. Hebu tuambie dada yetu. Wewe umesha kutoka na mpenzi wa rafiki yako?
Sijawahi.
Sema kweli.
Haki ya Mungu sijawahi.
Kama akija?
Akiwa na pesa, najua hawana undugu wote. Napita naye.
Shemeji mihela hii hapa tufanye kwa siri.
Yaani naambia tu ana advance kabisa.
Fresh bana, hii ni VIP Media, Mwalimu Masingisa ndo mimi naongea. Leo tuko mtaani kwetu tunapiga mastori yetu. Unajua sasa hivi mambo magumu. Tusitake kuumizana, hela kila mtu hapa hana. Tunataka burudani tu au vipi bana? Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe VIP Media, Mwalimu Masingisa ndo mimi naongea. Nyuma ya kamera Daka JR. Asante.